Ni muda ama ni wasaa mwafaka sasa wa kutazama The Profile, ambako leo nimesema tuko na Chidinma Ekile kutoka nchini Nigeria. Na baada ya hapo kutazama wasifu au The Profile ya Amka na Tumsifu Mungu, basi tutarejea hapa na tutajikita katika mada yetu leo ya umuhimu wa uaminifu. Mungu awabariki na awatunze katika kutazama The Profile asubuhi ya leo.
Asili yake ni Mwafrika kutoka katika kabila la Igbo liko huko nchini Nigeria. Chidinma Ekile maarufu kama Kedike alizaliwa Mei 2 mwaka 1991 katika mji wa Ketu, jimbo la Lagos nchini Nigeria. Wazazi wake wanatokea jimbo la Imo nchini humo. Jimbo la Imo ni mojawapo ya majimbo 36 makubwa ya Nigeria yaliyoko katika mkoa wa kusini mashariki mwa nchi ya Nigeria, iliyoundwa mnamo mwaka 1976. Iligawanyika kutoka jimbo la zamani la mashariki ya kati ya Nigeria. Chidinma Ekile au Kedike ni mtoto wa sita kati ya watoto saba wa familia ya mama Martha Ekile na baba Hilary Ekile. Baba yake Chidinma Hilary Ekile yapata sasa miaka 7 tangu alipofariki dunia mwaka 2014. Chidinma alisoma shule ya msingi na sekondari huko Ketu kabla ya kuhamia katika jiji la Ikorodu na familia yake. Ikorodu ni jiji kubwa lililoko ndani ya jimbo la Lagos nchini Nigeria. Safari yake ya uimbaji alianza kuimba akiwa na umri wa miaka 6 na alipofikisha umri wa miaka 10 tu alijiunga kwaya na kuanza kuimba kanisani. Chidinma ni msomi wa vyuo mbalimbali nchini Nigeria na alipata digrii ya sosiolojia kutoka chuo kikuu cha Lagos nchini Nigeria. Chidinma wakati akiendelea na kazi iliyompa umaarufu na maendeleo ya kutangaza na kupromoti mradi mkubwa wa umaarufu wa Afrika Magharibi nchini humo, ambapo kupitia mradi huo aliweza kujipatia maendeleo na umaarufu mkubwa sana. Pamoja na kazi hiyo, pia aliamua kuchukua jukumu lingine la kujaribu kufanya mziki ikiwa ni ndoto zake za siku nyingi. Ndipo alienda kujiandikisha katika mashindano ya muziki huko Nigeria na baadaye alifanikiwa kushinda mashindano hayo, na kazi yake kubwa ni mwandishi wa nyimbo za waimbaji mbalimbali. Safari ya milima na mabonde, misukosuko ya maisha ya mwanadamu, dada Chidinma alianzia hapa baada ya kuchukua uamuzi wa kwenda studio kurekodi nyimbo zake katika studio iliyoitwa Altma Studio katika jiji la Ikorodu, Lagos, Nigeria. Studio hiyo walipata mafundisho ya namna ya kuimba na kucheza mziki. Alikuwa miongoni mwa washiriki 8,000 ambao walikwenda kuonyesha talanta zao. Baadaye Chidinma alijiunga na washirika wengine 17 katika raundi ya pili kwa wiki 10. Chidinma na washiriki wengine walifundishwa na wataalamu wa muziki, makocha wa sauti, spika za kuhamasisha wanamuziki walioanzishwa na watoa huduma za biashara ya muziki. Washirika wote walifundishwa jiografia na mazoezi. Baada ya mafunzo na mazoezi hayo, Chidinma alionekana kufanya vizuri na alitangazwa kama mshindi wa mashindano hayo Septemba 26, 2010. Alishinda tuzo kadhaa pamoja na milioni 2.5 na pamoja na Toyota RAV4 ya 2011. Baada ya ushindi huo, mnamo Mei 2013 Chidinma alisaini mkataba na kampuni kubwa ya MTN nchini Nigeria. 2021 Chidinma alitoa albamu yake ya kwanza ya sauti, yani audio, na alizungumzia kuhusu albamu hiyo kwa ufupi na akasema aliweka nguvu nyingi ndani yake. Ndani ya albamu hiyo aliimba nyimbo kama Sauti Sultan. Baada ya kutoa nyimbo hizo, wapenzi wa muziki nchini Nigeria walipendezwa sana na nyimbo hizo na kumfanya ajizolee umaarufu na wapenzi wengi wa kazi zake. Chidinma alifurahishwa na mapokeo makubwa aliyowapata baada ya nyimbo hizo kutolewa. Mnamo 2012 alitoa wimbo ulioitwa Kedike kama wimbo wa tatu wa albamu hiyo. Wimbo huo unatafsiriwa kama mapigo ya moyo.
Katika mahojiano, Chidinma alifafanua watayarishaji wake waligundua jina la wimbo huo na kusema zaidi linaonyesha upendo. Pia aliwahi kutoa wimbo wa Ibini Bala na wimbo huo ulikuwa wa 7 kwenye orodha ya nyimbo 10 bora zilizotengenezwa 2013. Mnamo Mei 2, 2014, Chidinma aliachia video ya muziki ya Oh Baby, Wewe na Bibi. Moja kati ya vibao vya hivi karibuni vya Chidinma ni Falling in Love ambayo ilitolewa mnamo 2017 na video kwa sasa ina maoni milioni 77 kwenye YouTube. Chidinma alianza kufanya ziara 2011 alipotumbuiza kwenye matamasha 10 ya MTN Power na ziara ya miji 10 ambapo aliadhimisha miaka 10 ya MTN Nigeria. 2013 aliigiza kwenye tamasha la Guinness World of More pamoja na kina P Square, D'banj, Wizkid, kina Burna Boy, Waje, Davido na Tiwa Savage. Mwaka huo huo 2013, Chidinma alitumbuiza na Blackstreet, tamasha lililofanyika katika hotel za Eco na Suite mnamo tarehe 14 Februari 2014. Alitumbuiza kwenye sherehe ya MTN Valentine Revo Party pamoja na Tiwa Savage, Mario na Sound Sultan. Chidinma alifanikiwa kualikwa kushiriki katika matamasha na matukio mbalimbali katika nchi kadhaa barani Afrika. Pamoja na changamoto nyingi alizokutana nazo, Chidinma anajivunia mafanikio aliyoyapata kupitia kazi zake kama zile tuzo alizoshinda, tuzo bora ya kike ya Magharibi mwa Afrika katika tuzo za Kora mwaka 2012. Chidinma alisema ilikuwa heshima kubwa kwake na akamshukuru Mungu, mashabiki wake ambao wamekuwa sehemu ya hadithi ya mafanikio yake. Chidinma ndiye mwanzilishi wa taasisi ya utunzaji ya NMA, shirika lisilo la kiserikali lililoundwa ili kuhudumia watoto wasioona. Chidinma, licha ya mwimbaji na mtunzi mashuhuri wa Nigeria, pia alikuwa mtangazaji wa biashara huko Nigeria. Chidinma Ekile kupitia kazi zake anadhaniwa ana utajiri wa jumla ya dola bilioni 2.8 kufikia mwaka 2021. Hii ni inajumlisha mali zake, pesa na mapato. Chanzo chake cha msingi cha mapato ni kazi yake kama mwimbaji na mtunzi wa nyimbo. Kupitia vyanzo vyake vya mapato ameweza kukusanya mali hizo, na bahati nzuri yeye amependelea kuishi maisha ya kawaida tu. Miaka 9 ya muziki wa kidunia, uchekeshaji, maigizo na kushiriki katika sinema ya mwaka 2017 The Bridge imepita. Sasa anaanza safari ya maisha mapya ya kumtumikia Mungu.
Ee, ọ dị mma. Ee, ọ dị mma. Yeah. Put volume for this thing. Hey, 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 hey.
Praise the Lord. Praise the Lord. Our God is faithful.
Bwana asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu.
He never lies.
Hasemi uongo, hufanya kila asemalo.
He does whatever he says.
Kwa hivyo niko hapa leo, imekuwa safari ndefu sana kwangu.
So I'm here today. I had
Nilikuwa na nafasi ya kutumia muda pamoja naye.
to spend time
Imekuwa ni bahati kubwa sana kwangu kutumia muda pamoja naye. Na aliniambia vitu vingi. Akasema alikuwa ananisubiri.
and he said he has been waiting.
Kwa hivyo anafurahi kunipokea.
So he's happy to receive me. If I had 10,000 tongues, it still won't be enough. We say, if I had 10,000 tongues, it still won't be enough. We say,
Chidinma ameendelea kuwa na umaarufu duniani kote kutokana na karama ambayo Mungu ameweka ndani yake na umahiri wake.
God has been very intentional about me. He's been very, very mindful of me. There is nothing that he cannot do.
Mungu amekuwa na nia sana juu yangu.
I'm not here because
Amekuwa akinijali sana.
I want to money.
Hakuna kitu ambacho hawezi kufanya.
I'm not here because I want
Siko hapa kwa sababu sikuwa na lengo la pesa.
I've had all of that.
Siko hapa kwa sababu nataka umaarufu.
And I think that I've had enough of all of that.
Nimekuwa na hayo yote na nadhani nimekuwa na kutosha ya hayo yote.
So right now is the time to work for my Father.
Kwa hivyo sasa niko hapa kufanya kazi kwa baba yangu.
He's the one who has called me. I did not bring myself here.
Yeye ndiye amenipigia simu, hakujileta hapa kwa kweli.
As a matter of fact, I did not want to be
Kupitia wasifu au The Profile hii ya mwanadada jasiri na mpambanaji Chidinma Ekile au Kedike, tunajifunza kwamba tuthubutu, tunaweza na tusiache kutumia karama ambazo Mungu ameweka ndani ya mioyo yetu, haijalishi tunapitia katika nyakati zipi. Nani tutakuwa naye wiki ijayo? Basi endelea kufuatilia kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, YouTube kwa jina la Amka na TumsifuMungu Star TV, Instagram Amka Tumsifu Mungu Star TV, Facebook Tumsifu Mungu, Twitter unatupata kwa @tumsifumungu.
Nikki.
Usikose pia kusubscribe ili uendelee kupata mafundisho ya neno la Mungu. Ungana nasi tena Jumapili ijayo muda na wakati kama huu, na Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa niaba ya timu nzima ya Amka na Tumsifu Mungu, tunakuombea, tunakutakia utumishi mwema na safari njema katika huduma yako mpya ya kulitangaza jina la Yesu Kristu. Mimi ni Alois Nyanda na mwenzangu ni Emmanuel Makuliga, na hii ni The Profile ya wiki hii.
Nikki.
The Profile ya wiki hii tuko na Chidinma Ekile. Tumepata safari yake ya muda mrefu tangu kuzaliwa kwake 1991 mpaka sasa ambako ameamua sasa kuachana na yote. Ni uzoefu unaonyesha walio wengi wamefanya hivyo. Hata hapa nyumbani wapo walianza kuimba nyimbo za kidunia, baadaye wakarejea kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Wakina Walter Chilambo wamefanya hivyo, walianzia kwenye dunia, sasa ni waimbaji wazuri sana wa nyimbo hizi za kumtukuza Mungu. Lakini pia wakina Sumali, kama utakumbuka, wameanzia huko na baadaye walikwenda kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kuna hiyo imetokea sana, na kama nilivyokuambia sasa ni muda mwafaka wa sisi kujikita katika